Naam, kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Hii leo Best TV tunafunga orodha ya viumbe hatari waliowahi kutokea duniani huko miaka ya nyuma katika nchi ya Ugiriki, yani Greece. Kiumbe namba 5 ni Hydra. Hydra ni kiumbe hatari kilichowahi kutokea duniani. Anajulikana kama the Serpent, ambapo jina lake pia limeonekana kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo. Hili lilikuwa ni joka kubwa lenye sumu kali zaidi ya nyoka wote ulimwenguni. Sumu yake ilikuwa ni hatari kiasi kwamba hata hewa anayotoa nje wakati anapumua inakuwa hatari kwa mtu yoyote aliyemkaribia. Pia joka hili hata wakibahatisha kulikata, mwili wake hurudi haraka sana kama ulivyokuwa awali. Ilisemekana kuwa ikitokea umekata kichwa, vichwa vingine viwili au zaidi vinatokea katika sehemu uliyokata. Joka hili liliishi ndani ya pango kubwa chini ya maji katika sehemu linaloaminika kuwa lango la kuingia kuzimu. Hydra aliua mashujaa wengi walioaminiwa na kuogopwa kwa kipindi hicho. Alikuwa dubwana lisilowezekana kuuliwa na binadamu wa kawaida hadi alipotokea mtoto wa Mungu Zeus, ambaye pia alikuwa ni asili ya binadamu. Kijana huyu alijulikana kama Hercules. Kabla ya kupambana na dubwana hilo, Hercules aliziba kinywa chake na pua ili ajilinde na hewa ya sumu aliyopumua kiumbe huyu kutoka kwenye midomo yake mingi. Hata hivyo, shujaa huyo alianza kupoteza matumaini, kwani kila akikata kichwa cha joka hilo, viwili vingine au zaidi vinaota na kumfanya joka huyo kuwa na vichwa vingi. Hercules aliweza muua Hydra hadi alipoweza kuzuia kwa kuziba kila sehemu aliyoikata kwa moto ili jeraha lizibe kabla ya kutoa kichwa kingine. Hao ni baadhi ya viumbe wachache waliowahi kutaabisha usingizi wa mwanadamu, wakafanya mashujaa kuwa waoga na wafalme kujuta kuzaliwa katika zama zinazosemekana kuwa shetani alitawala dunia. Na hii ni Best TV ambapo tumeweza kukuandalia simulizi zote hizo. Usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako.